Sheria nchini, ambapo hapa NTV tumekuwa tukikuletea kwa njia moja kwa moja matukio kutoka koti la Milimani, ambapo kesi ya naibu wa rais aliyebanduliwa na bunge Rigathi Gachagua imekuwa ikiendelea. Kufikia sasa, mtazamaji wangu, ni kwamba pindi walipofika kotini, mawakili wa Rigathi Gachagua waliomba jopo hilo kuweza kusikiliza maombi yao kwamba huenda jopo hilo la majaji watatu lipo hapo kinyume cha sheria au kinyume cha katiba, wakisema hii ni kufuatia jopo hilo kuweza kuletwa kwa pamoja na naibu jaji mkuu, wakisema wadhifa huo ama nafasi hiyo inafaa kutolewa na jaji mkuu. Kwa upande wa serikali, mawakili wameweza kunukuu vipengee kadha wa kadha vya katiba, wakisema kwamba naibu wa jaji mkuu yule ndo msaidizi wake. Hivyo basi, ikiwa jaji mkuu hakuwa na nafasi siku ya Jumamosi kuunda jopo hilo, basi hamna tatizo kwa naibu wa jaji mkuu kuweza kuunda jopo hilo. Kufikia sasa ni kwamba jopo hilo ambalo linajumlisha Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi limeweza kutoa mwongozo kwamba upande wa Rigathi Gachagua uweze kuwasilisha maombi hayo kirasmi mbele ya mahakama na upande wa bunge na serikali kuweza kujibu rasmi. Muda ambao wamepewa kila mmoja ni lisaa limoja kwa pande zote mbili, na baada ya hapo basi itakuwa ni nafasi sasa ya jopo hilo, mawakili, serikali na naibu wa rais. Mwanahabari mwenza David Muthoka yuko katika maeneo ya Milimani, amekuwa akifuatilia kwa karibu na bila shaka ana taswira ya hivi punde kabisa. David Muthoka, uwanja ni wako, pengine uweze kutueleze kufikia sasa ni hali ya mbio mbio, kila mtu mguuni ponye kwa upande wa Rigathi Gachagua, vile vile serikali wakijaribu kupeleka ombi hili rasmi mbele ya mahakama, vile vile wakijaribu kujibu upande wa serikali. David, uwanja ni wako.
Naam, tuko katika mahakama ya Milimani ambapo kuanzia saa 5 kamili tumekuwa tukishuhudia kusikizwa kwa kesi zinazohusiana na kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kutoka kwenye ofisi ya naibu rais wa taifa la Kenya. Na sasa tumeelekea katika mapumziko ambayo yanapatia fursa mawakili wake Rigathi Gachagua kufanya malalamishi rasmi kuhusiana na kubuniwa kwa jopo la majaji watatu ambao kuanzia saa 5 hapo hivyo wamekuwa wakisikiza kesi kuhusiana na kuondolewa ofisini kwake Rigathi Gachagua. Na sasa bila shaka mawasilisho hayo bila shaka ni kuhusiana na kule kubuniwa kwa jopo la majaji watatu, Jaji Freda Mugambi, Jaji Anthony Mrima na Jaji Eric Ogola. Na upande wa Rigathi Gachagua umeshikilia kuwa kubuniwa kwa jopo hilo kulifanywa kinyume na sheria, wakisema kwamba mwanzo jopo hilo lilibuniwa siku ya Jumamosi ambayo si mojawapo ya siku za kufanya kazi, na pia wamesema kwamba jopo hilo lilibuniwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kinyume na sheria, wakisema jopo lolote linapaswa kubuniwa na jaji mkuu Martha Koome. Hivyo basi jopo lile la majaji watatu limewapatia mawakili wake Rigathi Gachagua kipindi cha saa nzima cha kufanya malalamishi hayo rasmi, na itakapofika saa 8 kamili jopo hilo litakuwa likirejea, na bila shaka mawakili pia watakuwa wakirejea kusikiza ule uamuzi wa iwapo kubuniwa kwa jopo hilo kulikuwa kinyume na sheria. Hivyo basi katika kipindi cha saa hizo mbili tumeona kivumbi pale kutoka mawakili wa upande wa Rigathi Gachagua pamoja na mawakili wa upande wa serikali wakiongozwa na mwanasheria mkuu Dorcas Agik Oduor. Na bila shaka wakati huo wote Rigathi Gachagua mwenyewe alikuwa katika mahakama akiandamana na mwanawe Keith Ikinu Rigathi pamoja na viongozi wengine ambao wamesimama kidete bega kwa bega naye wakati mzima ambapo anakabiliwa na masumbu ya kumwondoa nje ya ofisi. Viongozi hawa ni akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga, Njeri Maina, pamoja na wabunge mbalimbali na viongozi wengine haswa kutoka katika eneo la Mlima Kenya. Na tulimwona Rigathi Gachagua tu kwa kimya akifuatilia mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite pamoja na Elisha Ongoya wakiweza kumtetea na kuweka malalamishi kuhusiana na kusikizwa kwa kesi za leo. Leo bila shaka upande wa serikali ulikuwa ukitaka zile amri ambazo zilikuwa zinazuia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto kuwa naibu rais, walitaka kuapishwa huko, zile amri ambazo ziliwasilishwa kuzuia na kutolewa na mahakama kuzuia zoezi hilo ziweze kuwekwa kando, na hivyo basi iwapo zingewekwa kando tungeshuhudia labda leo au kesho Profesa Kithure Kindiki akiapishwa. Lakini upande huu wa Rigathi bila shaka umetokea na malalamishi ambayo nimeweza kutaja, malalamishi ya kwamba jopo hilo la majaji watatu lilibuniwa kinyume na sheria, na bila shaka wanasubiri kuona iwapo jopo hilo litaweza kusema jinsi gani ambavyo liliweza kubuniwa. Iwapo ni kinyume na sheria, tutaweza kuona kuanzia saa 8 upande wa Rigathi ukitaka jopo hilo basi livunjiliwe na Jaji Mkuu Martha Koome abuni jopo lingine, na haya yote bila shaka yatakuwa yakimpa Rigathi Gachagua fursa ya kuzidi kusalia katika ile hali ya kwamba amebanduliwa ndio, lakini bado mrithi wake hawezi kuteuliwa na kuapishwa hadi pale kesi zinazokabili hatua hiyo zitakaposikizwa na kuamuliwa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka mahakama ya Milimani. Tunatarajia kurejea ndani katika chumba nambari 19 katika mbele ya jopo la majaji watatu Anthony Mrima, Frida Mugambi na jaji anayeongoza shughuli hii nzima ambaye ni Eric Ogola, kuona maamuzi ambayo watakuwa wakichukua, na bila shaka ni maamuzi ambayo yanachangia pakubwa katika kuamua hatma yake Rigathi Gachagua, haswa baada ya seneti na bunge la kitaifa katika kipindi cha majuma mawili yaliyopita kumbandua nje ya ofisi, kumtimua na kumtaka aelekee nyumbani Mathira, kaunti ya Nyeri. Kwa hivyo Wangui, ni hayo tu kwa sasa, tutazidi kukita kambi hapa. Kikosi kizima cha NTV kipo hapa kushuhudia hayo yote yakitukia moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Milimani. Kwako studio, Lois Wangui.
Na David anaelekea.